Hapa na tuliomba sana, hata siku ile tulipokuja hapa kwa hii ground ya Arboretum, tuliomba Mungu sana, tukaomba Mungu atusaidie ili tusifike hapa, lakini kwa sababu Mungu amekubali ifike hapa, mtapunguza kidogo, kwa sababu wananchi watataka kuniona kidogo tu, sijui mtafanya namna gani, kwa sababu mtapigwa hapa makofi saa hii, na unajua watu saa hii hasira iko juu sana, mjue vile mtakaa na wananchi. Kwa hivyo mimi nataka nitoe rambirambi zangu sana sana kwa familia ya Gakinya na familia ya Muigai. Giki ni kieha kinene muno muno makiria na tutiagĩrĩirwo gũkinya haha. Ũguo aria acio mauga mbere yakwa, mimi nataka nikubaliane na hawa niseme, mimi nataka nikubaliane na hawa niseme bas, I hope tunaelewana sasa. Si mko sawa sawa? Very good. Kwa hivyo poleni sana familia. Jambo yangu ya pili, na imesemwa hapa kwa ambao wamezungumza kabla mimi. Mimi nataka niseme kama kiongozi wa hapa, leo hii nimesikia na jana pia nilisikia Rais wa Jamhuri ya Kenya Mheshimiwa William Ruto akisema sasa anataka kupigana na goons ambao wametuletea shida kama hii. Na hawa sio goons wa kawaida, hawa ni goons wanaitwa police goons. Mimi nataka nimwambie William Ruto, there is no way as president of this republic unaweza kusimama na utueleze utamaliza hii shida ya goons wakati one of the senior most politicians around, actually in the highest decision making organ of the republic, the cabinet of the Republic of Kenya, there sits a cabinet secretary for goons and coordination of national terror. Hiyo ni uongo. Kama unataka tuamini unataka kupigana na goons, utaanzia na Murkomen. Kama hujatoa Onesmus Kipchumba Murkomen, tunajua hakuna siku hata moja utakuwa unataka kuondoa hawa goons, kwa sababu yeye ndiye waziri wa wahuni. Kama minister wa interior, kuna National Police Service imewekwa hapa, na yeye amejitengeneza kikosi yake ya wakora ambao alituma hapa Olkalou, ambao ametuletea hasara kama hii. And I feel so bad in my heart. Ati Murkomen alisema ati huko Karau it was very peaceful. This is what Murkomen calls peaceful. Watu wetu wamelazwa hospitali, kina mama wengi walinyinajisiwa, wawili hawa wamelala hapa wakiwa wameuawa na askari ambao wametumwa na Kipchumba Murkomen, lakini akipatiwa nafasi anasema Ol Kalou was very peaceful. This is what you call peaceful, Murkomen. Shame on you, Murkomen. Shame on you, Murkomen. But we want to say this to the president of this republic. The onus is on you. You are the appointing authority. You are the one that has given Onesmus Kipchumba Murkomen these sweeping powers to kill and maim and rape our people. These people that are lying here, they voted for you. 2022, they woke up very early to vote for you. This is how you are repaying us. But we want to say this, and it has been said here, does not matter the number of people that you kill. We are ready. And Mr. Kipchumba Murkomen and Mr. William Ruto, I want to tell you as the Senator of Nyandarua, the Secretary General of the party, we are ready. Oh, we are ready. We are ready. And we shall take you head on. Upende, usipende. It does not matter how many you kill, we shall take you head on. Na mimi kama senator hapa naongoza kwa mlaini ya mbele. Nilikwambia wewe William Ruto, ninakuheshimu lakini kuanzia leo hata hiyo heshima mimi sikuheshimu. Kasongo aende asiende. Kuanzia leo, kwa sababu ya hasara hiyo ambayo umetuletea, hata hiyo heshima, kama unataka heshima, tafuta Mama Faith Gitau, mwana naye Sugoi, aende akakupatia heshima. Ol Kalou oye! Jambo ya pili na ya mwisho. Jambo ya pili na ya mwisho. Mimi nataka niseme nikiwa kiongozi wa hapa, hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuje mpaka Huhoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mumbi, ajui ni wapi.
Ukimwambia aende Kanjuiri hajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe Mama Faith, iko kwa mikono yako, kwa sababu ulikaa chini wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. Wewe Mami Faith, watu hawa ambao wamelala hapa walikupigia kura mara mbili, na njia yako ya kuwalipa ulikaa chini wewe pamoja na Mheshimiwa Kwenya, pamoja na Mheshimiwa Muchira, pamoja na Mheshimiwa ile mbunge huko Ndaragwa, hata sitaki kusema jina yake, mkapanga na mkakaa pale Royal Gardens. Wewe mtu ya mitambo, nitakupiga kofi vibaya sana wewe. Saa hii mambo inaendelea hapa, si mambo ya kucheza cheza hivyo mnacheza cheza hapo. Wakati mliona kura yenu imeshindikana na mumejua watu ya Olkalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe Mama Faith, kama mama wa mwaka 67, 67 years, wewe kama mzazi unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uwawe, ni sawa, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, ni sawa tu, sawa tu, sawa tu. Wewe Mama Faith Wairimu Gitau, tauti kama kwa magai, lakini ambapo utakutana na sisi, sisi hatutalipisha kwa kukupiga, kwa sababu sisi hatutaki. Unajua, hata mimi nasikia mtu akifikisha miaka 70 anakaribia hiyo safari ya kwenda nyumbani. Sasa wewe tayari uko na 67, hatutaki kusaidia Mungu hiyo kazi yako ya kwenda nyumbani. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, mtakutana huko mbele. Lakini kwa kura tutakutana na wewe, kwa kura tutakutana na wewe na tutakulipa na njia hii ambayo umetulipa. Mimi sitaki niseme kuzidi hapo. Nataka nikushukuru sana kiongozi wetu, Your Excellency Rigathi Gachagua. Thank you very much. Mimi kama mmoja ambao wako kwa jeshi yako, we are very proud that we are following a general ambaye hawachili watu yake. Siku ile uliambia watu hawa wawili wameaga, ulisema utasimama na sisi na utatembea na sisi, na kweli umetembea na sisi. It was easier for you kutuma pesa kidogo na useme familia, kila familia iende ijipange kwao kwao, lakini ulisema wewe mwenyewe utakuja mpaka hapa. We are very happy. Thank you very much. Na sisi tunaomba hata na wale wengine ambao wako hospitali, hatutawaacha nyuma, tutembee pamoja mpaka tufike mbele. Mimi nimeambia William Ruto na nilimwambia nikiwa hapa, nikamwambia Thursday, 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 nobody can stop reggae. Ni kweli ama si kweli? Hata leo mimi nakwambia William Ruto, hata utuue, hata utukamate, hata utupige. Leo mimi naambiwa ati asubuhi askari walikuwa wamekuja kwangu, karibuni, karibuni, karibuni. Kama niliambia commander in chief simuogopi, nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Nyinyi ni nani? Mimi bado ndio John Methu, yule wa zamani bado ni mimi. Na kama mimi niko uhai, wewe Kasongo, safari yako ya kwenda Sugoi haiwezi kusimama. Na hata nisipokuwa uhai, wenye watabaki watasukuma hiyo safari, niguo kana tiguo. Kwa hivyo mimi ninashukuru sana, ndimucokerie ngatho tondu thakame ya ciana ici onakorwo ĩna twĩna ruo mandĩnaitĩka tũhũ atĩ nĩ mũrarũgamire na rũrĩrĩ na mũrathura mwanake wĩtagwo Sami Douglas Kamau. At least gĩko kĩu gĩtheri nĩ kĩratũcokeirie gĩtĩo ta rũrĩrĩ na nĩ kĩratũheithirie gĩtĩo. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime ta mũtongoria wanyu. I am very happy, I am very proud atĩ ndongoragia andũ mendete rũrĩrĩ. Ngai amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime.